Kama unafikiri kuna jambo unaweza ukamwambia Mungu la asante, mwambie. Mwambie Bwana. Kila mmoja mwambie Bwana asante. Hata kwa uzima huu ambao ametupa leo, tunapumua, tunaweza kumwambia asante. Kila mmoja mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Fungua kinywa chako, zungumza na Bwana. Oh Lord. Kila mmoja paza sauti yako, zungumza. Kila mmoja kama una jambo ambalo unasikia moyoni kumwambia Mungu, mwambie. Mwambie. Mwambie Bwana. Usinyamaze kimya, mwambie Bwana. Mwambie Jehova Baba, wewe wastahili. Wastahili kuinuliwa Yesu. Wastahili kuinuliwa Mtakatifu. Wastahili kuinuliwa Simba wa Yuda. Sante kwa kutupa nafasi ya kuwepo tena mahali hapa. Jina lako Baba libarikiwe na jina lako litukuzwe. Umekuwa mwema. Umekuwa mwema. Katika jina la Yesu. Umekuwa mwema. Umekuwa mwema. Kila mmoja shika mkono wa mwenzako, nataka tutakiane amani. Mwangalie usoni, shika mikono yake miwili, mwangalie usoni. Nataka nikuelekeze cha kufanya juu ya huyo mtu. Mtamkie neno la baraka, mtamkie uzima. Yeremia anasema, tazama nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Yeremia akasema mimi siwezi kusema chochote. Mungu akasema utasema. Na wewe sema chochote juu ya huyo mtu. Tamkie baraka. Muulize jirani, jina lako naitwa nani? Ukishajua jina lake, mwambie Bwana, huyu mtu kwa jina lake naomba utende jambo kwa ajili yake. Leo tende jambo kwa ajili yake. Bwana akasema, barikianeni ninyi kwa ninyi. Mbariki huyo mtu. Mbariki wala usinyamaze. Mbariki. Mbariki. Mtamkie baraka, mtamkie ushindi, mtamkie mafanikio katika kazi za mikono yake, mtamkie kuinuliwa katika maeneo yote. Mtamkie. Tamka kwa nguvu. Kama ni kijana, tamkia ujana wake. Tamka, kila mmoja unayo mamlaka ya kutamka. Lolote mtakalolifunga litakuwa limefungwa, na lolote mtakalolifungulia litakuwa limefunguliwa. Tamka. Karamasakarabu. Nami naungana na kanisa, Bwana wa majeshi, natamka kwa habari ya kanisa lako Kalvari, natamka mafanikio, natamka kustawi, natamka kuongezeka, natamka Jehova, natamka, natamka, natamkia kanisa, nalitamkia afya njema, nalitamkia mafanikio kanisa Kalvari Bwana, nalitamkia. Tamka kwa nguvu, wala usitamke kama vile unatania. Mtamkie maneno hayo yanashika. Ndio maana Bwana akasema, mbariki wala msilaani. Unapobariki unamuinua mtu, unapomlaani unamshusha, lakini unapombariki unamuinua. Unamuinua katika kazi za mikono, unamuinua katika afya, unamuinua katika maeneo ya kibali, unamuinua. Unapotamka maneno mazuri unamuinua mtu huyo. Leo hatutamki laana, tunatamka baraka. Zitamke baraka zote unazozijua, zitamke. Tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu. Tamka, tamkie mtu huyo. Kuna watu hawajui kutamka. Tamka, mwambie Bwana kambariki, mwambie Bwana kamwinue, mwambie Bwana kamfanikishe kwenye mipango yake, mwambie Bwana kamfanikishe kwenye Elimu katika kila eneo, tamka ramakaraboriandoroboshaka, tamka kwa jina la Yesu. Riandorobo keramanta riandorobo remekaraboriakarabashakarabo riandorobo kenterabosaka riandorobo kenterabo riandorobo ntorobo kerebe riandorobo sharabababababa. Hey, karaboriandarabakarabo. Tamka, tamka, tamka. Riandorobo keraba riandorobo sharabababa riandorobo kenterabo. Hey, torobo riandorobo babababa riandorobo riandorobo keraba riandorobo sharaba riandorobo riandorobo riakaraba karaba riandorobo sharababendorobo Toria yorobo karaba karaba riandorobo sharababababa riandorobo babababa. Hey, Jehovah, riandorobo karaba karaba. Nalinua kusanyiko leo, riandorobo kantarabo, ninalinua kusanyiko leo asubuhi, riandorobo karaba karaba. Hey, torobo riandorobo. Hey, Jehovah, riandorobo kantorobo riandorobo karaba karaba. Giza linakimbia juu ya huyo mtu, nuru inamulika, na nuru inapomulika giza haliwezi tena. Tamka nuru juu yake, tamka nuru kwenye biashara, tamka nuru kwenye ndoa, tamka nuru kwenye uchumi, tamka nuru kwenye afya. Hey, torobo karabo, itorobo rianda raba karaba baba, itorobo baba baba, ila baba ishara baba rianda baba. Hey, korobo ria karaba. Leo, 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 leo. Acha mbingu zinene. Hey, korobo ria karaba baba. Riandorobo shekentorobo. Ramakantarabo riandorobo. Rikantaraboria karabasuka. Riandorobo karabariandorobo. Ninaona giza linakimbia, nuru inatawala. Itorobo riandaraba karabo. Riantorobo kantarabo. Heitorobo riapapausha. Riandorobo karabababababa. Rementorobo riakaraba. Riboshe kentorobo. Riandorobo baba baba baba. Robo baba baba. Robo baba. Ritorobo baba baba. Robo baba baba. Riandorobo baba baba. Robo baba baba. Rikarababa baba. Robo baba baba. Riatorobo karababa. Riandorobo sherebebebebebe. Riantorobo karababosha. Riandorobo karababababa. Nuru inatawala leo, nuru inatawala leo. Naiona nuru ikitawala, naona giza linakimbia. Riantorobo karabababa. Hey, karaboria karaba. Riandoromakantorobo. Riandorobo karaba. Riandorobo sharababa. Riandorobo karababa. Itorobo karaba karaba karaba. Riandorobo sharebebebe. Aigana masoterebe sharababa. Rianderebe koribikintaira boshaka. Riandorobo kishinterebebe. Riayorobo kenshinteribikarabo. Aikaribabonderebe sherebebe. Tiarorobo konteiribikinta. Riandorobo kantarabo. Riamamakarabo. Riandorobo torobobobo. Riakorobo sekentorobo kiribikantorobo. Riandorobo. Kuna mtu aombee mwenzake hapa. Kuna mtu anategea kumtamkia mwenzake. Unapotegea unamshusha. Tamka juu yake, tamka juu yake. Ondoa giza mbele ya safari yake, ondoa roho za mauti. Tamka mafanikio, toa mafanikio. Heitorobokora bababa, heitoroboriandorabasike. Kuna vitu vinatokea leo asubuhi. Kuna jambo linatokea unapomtamkia.
Kuna kitu kinatokea, kuna jambo linatokea. Bwana anaachilia upako kwenye mikono yako. Nguvu za Mungu zinamfunika huyo mtu uliyemshika, nami naachilia upako kwenye mikono yako. Haitakuwa mikono ya kawaida, itakuwa mikono yenye baraka. Naachilia upako kwenye mikono yako, naachilia upako kwenye mikono yako. Hata huyo uliyemshika anaweza akashindwa kusimama. Naliona wingu la baraka, mikono inajaa upako, mikono inajaa upako. Pokea upako, pokea upako kwenye mikono yako, pokea upako, pokea, pokea upako kwenye mikono yako, pokea. Rantakarabosha. Huyo uliyemshika anashindwa kusimama, huyo uliyemshika anashindwa kusimama, alikuwa na magonjwa yanakimbia. Mikono yako ni mikono ya Yesu, mikono yako ni mikono ya Bwana, mikono yako ni mikono ya mfalme, mikono yako ni ya simba. Hey, korobosha yandorobo. Pokea upako, pokea upako, pokea upako kwenye mikono yako, pokea upako. Pokea upako, pokea upako, pokea kwenye mikono yako, pokea upako, pokea upako wa kuponya, pokea upako wa kuinua, pokea upako, pokea kwenye mikono yako, pokea, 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 pokea. Pokea upako, pokea upako wa kuinua wengine, pokea upako wa kuinua wengine. Hautakuwa upako wa kawaida kwenye mikono yako. Huo upako utaondoka nao, utagusa watu watapona, utagusa biashara itainuka, utagusa uchumi utainuka. Pokea upako leo, pokea upako. Naondoa roho ya mapooza yandorobokarabo taria yorobokaraba yandorobokarabo taria yorobosheke hei toroboshika. Viona vitanda vyako vikiwa vinashika vitu vinavyoshikika. Mtakatifu wa Israeli, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni jemedari. Geuka sasa, inua mikono yako juu, liangalie wingu la Bwana. Kuna watu wanajazwa Roho Mtakatifu leo. Inua mikono yako, usitoke kwenye presence. Hatusubiri jambo lingine, lakini Bwana ametembea leo asubuhi. Usitoke kwenye uwepo. Kuna watu wananena kwa lugha leo, Roho Mtakatifu anawafunika. Huyo Roho aliyemwaga bila kipimo, leo namuona akifunika watu. Roho ya mafuriko inakuja juu yako. Pokea hiyo neema, uende viwango vya Roho, uanze kuona katika ulimwengu wa roho neno la hekima na neno la maarifa viwe juu ya maisha yako. Roho wa hekima akawe juu yako. Kuna mtu alikuwa anatamani, anasema nini na mimi nitanena kwa lugha, nitanena kwa lugha lini? Hivi wanaojazwa Roho Mtakatifu huwa wanakuaje? Leo huyo Roho anatoa majibu, anamiminwa juu yako, anamiminwa huyo Roho, huyo Roho namuona anashuka kama njiwa, anashuka kama njiwa. Huyo Roho anashuka juu yako, unapewa tamko.
La ujazo wa Roho anamwagika bila kipimo. Huyo Roho, wewe uliyekuwa na kiu, unaona ukame, leo Bwana anamimina maji, anamimina maji. Jehova anamimina maji. Njoo kwenye madhabahu ya Baba. Huyo Roho aliyemwagwa bila kipimo anagusa maisha yako. Inua tu mikono. Aliyemwagwa bila kipimo, anasema Isaya, ukitamani kuna kitu kinatokea. Baba, wape watu hawa. Ukiwa umeinua mikono utaona kama nguvu inakubeba, wengine mtashindwa kusimama. Kumbe Roho wa Bwana atakuwa amekuja kama mafuriko, na mafuriko yanapokuja huwa hayajali kilichoko njiani. Baba, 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 namuita Roho wako Mtakatifu akawajaze watu hawa. Ewe Roho, kama ewe Roho uliyemwagika bila kipimo, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa, wajaze. Utajaa tu huyo Roho aliyemwagika bila kipimo kutoka madhabahuni, kutoka madhabahuni. Ewe Roho, touch watu hawa, touch watu hawa, touch watu hawa, gusa watu hawa, ewe Roho. Anakugusa Roho, anakugusa Roho, anakugusa Roho, anakugusa Roho, anakugusa Roho. Ewe Roho wa nabii, ewe Roho, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa, wajaze watu hawa. Kule katikati tayari, hapa mbele tayari, kule katikati tayari, hapa mbele tayari, kule katikati. Inua mikono yako juu. Roho ameshuka katikati yetu. Kuna watu wanapewa tamko majira haya. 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 Hiyo sio akili yako. Fungua tu kinywa, nena kwa lugha. Huo upepo unakujaza kutoka mashariki, unakujaza upepo kutoka magharibi, unashoo. Wasaidie watu, kuna vitu vinatokea majira haya. Wasaidie watu, kuna neema inafunika maisha ya watu leo. Kuna neema inafunika maisha ya watu leo. Mikono yako, kaa kwenye nyumba ya Bwana, fanya jambo. Kama ni kuombaomba, kama ni kunena nena, tamka kila mmoja na kufuata huku. Hatujaja kanisani kufanya ubisho, tumekuja kumtafuta Bwana. Kama uweze kufanya chochote, beba begi, nenda nyumbani. Lakini leo tumekuja kumwambia Bwana, wewe wastahili, kila mmoja kanisani. Thank you,